Dakika 90 za mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika zimeweza kutamatika leo hii, ambapo tulikuwa tunaweza kushuhudia mchezo ambapo wawakilishi pekee katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africa, wao waliweza kukaribishwa na klabu ya soka ya MC Alger kutoka nchini Algeria. Yes, ambao wao wapo katika kundi moja likiunganishwa timu kundi lao likiwa na timu kama vile TP Mazembe, Al Hilal ya Sudani, bila kusahau MC Alger pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Na mchezo huo mpaka unamalizika, klabu ya soka Yanga tayari wamekubali kichapo cha mabao 2-0. Kumbuka mchezo wa kwanza uliopigwa kule Dar es Salaam ama Dar es Salaam, klabu ya soka Yanga pia waliweza kukubali kipigo hicho hicho cha magoli 2-0 dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal. Kwa sasa Yanga wamebakisha michezo minne, michezo miwili nyumbani, michezo miwili ugenini, na mchezo unaweza kufuata utakwenda kucheza kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Tout Puissant Mazembe ambao wao wana alama moja, waliweza kutoa sare hapo awali katika mchezo waliocheza dhidi ya MC Alger. Sasa wanakwenda kucheza mchezo wao mwingine dhidi ya Dar es Salaam, dhidi ya Al Hilal, baada ya hapo dhidi ya Dar es Salaam Africa. Je, unakionaje kiwango cha klabu ya soka Yanga? Nini wakifanya, nini kinatakiwa kurekebisha, tatizo liko wapi? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Lakini je, unaiona ikifika wapi katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu huu? Tuandikie kwenye comment hapo chini. Na kama ndio mara ya kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante.